Hakimu wa mahakama hiyo Mary Mrio ametoa uamuzi huo kufuatia rufaa ya kesi namba 44 ya mwaka 2019 iliyowasilishwa mahakamani hapo na mlalamikaji Paulo Salum akiomba mahakama hiyo kumpa taraka Happiness Lupiga aliyekuwa akidai ni mke wake halali. Katika maelezo yake kwenye rufaa hiyo, Paulo Salum alidai yeye ni mume halali wa Happiness Lupiga aliyemtolea mahali ng'ombe sita na mbuzi watatu, ambapo tangu amuoe wameishi miaka 13 na kufanikiwa kuzaa watoto wawili kabla hawajahitilafiana. Hata hivyo, Happiness Lupiga alikanusha madai ya kuolewa na mwanaume huyo akidai alikuwa hawala yake wa muda mrefu, hivyo hakuna sheria inayowataka mahawala wanapotaka kuachana wapeane taraka. Aidha, Bwana Paulo Salumu aliomba mahakama hiyo ya wilaya Bariadi wakati wa kutoa maamuzi izingatie kielelezo cha barua ya mahali, barua ya ustawi wa jamii, barua ya kitongoji zilizothibitisha yeye ni mume halali wa Happiness Lupiga. Akizungumza nje ya mahakama, Paulo Salumu amesema ameshangazwa na maamuzi yaliyotolewa bila kuzingatia uhalisia wa vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani hapo, hivyo hajaridhishwa na hukumu hiyo.
Kwa ujumla sasa hivi nilikuwa nategemea kwamba nikate rufaa, lakini baada ya kufuata taratibu ambazo nilikuwa nimezipanga. Kwanza nitaka nianze mahakama ya mwanzo kwa kumtumia kukata kesi ya mahakama ya mwanzo kwa kumtaka baba mkwe na shemeji yangu waje wakane mbele yao, ili mradi kama kweli hawakuja kuchukua mahari. Halafu baadaye baada ya hukumu hiyo basi nije nichukue niendelee na hiyo kesi ya mahakama ya mkoa. Nichukue rufaa ili mradi nijaribu kwenda kusikilizwa, kwa sababu hili ni tatizo kubwa.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Gasuma wakizungumza nje ya mahakama walikuwa na haya ya kusema.
Ninatambua huyu bwana kweli walioana na huyo mama ambaye anaitwa kwa jina maarufu Mama Jetu au Happiness.
Sikutegemea kwamba nitawaona hapa nani mahakama. Najua kwamba huyu alikuwa ni mke wa Paulo.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, EATV, saa 1.